Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Semana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Sabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa mbere w'itariki ya mbere ukwezi kwa mbere 2024.
Leo ni Jumatatu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024.
So uyu munsi wa mbere w'umwaka.
Ni siku ya kwanza ya mwaka.
Happy New Year.
Happy New Year.
Tukwifurije umwaka mwiza,
Tunawatakia heri ya mwaka mpya.
uze ugira umwaka w'umugisha,
Uje ukawe ni mwaka wa baraka.
uzakubere umwaka w'umusaruro.
Uje uwe ni mwaka kabisa wa mavuno.
Year of the harvest, umwaka w'umusaruro.
Uje kabisa uwe ni mwaka kabisa wa mavuno.
Rero uyu munsi wa none turakwakiriye mu izina rya Yesu.
Na leo hii tunakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
Imana ikurinde kuva ku itariki ya mbere kugera ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12.
Mwenyezi Mungu akulinde kuanzia leo hii tarehe 1 hadi tarehe 31 mwezi wa 12.
Turasoma Ibyahishuwe 22 umurongo wa 12 n'uwa 13.
Tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 hadi wa 13.
Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze.
Tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ndi Alufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Bavuze ngo uyu mwaka uzakubera umwaka w'umusaruro.
Tunatamka mwaka huu ukawe ni mwaka wa mavuno.
Ubundi umusaruro ni ingororano ziva mu bikorwa by'umuntu.
Mavuno ni zawadi kutoka katika kazi ya mtu aliyoifanya.
Uwitega umusaruro ni ufite icyo yakoze.
Anayesubiri kuvuna ni kwamba kuna kitu alichokifanya.
Niyo mpamvu umusaruro ari ingororano.
Ndio maana mavuno ni zawadi ya kazi uliyoifanya.
Yesu aravuga ati dore ndaza vuba nzanye ingororano
Yesu Kristo anasema naja upesi
kugira ngo ngororere umuntu wese ibyo yakoze.
ili kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Iyo Yesu agorora, iyo Yesu atanga ingororano ku bantu, azitanga akurikije ibyo bakoze.
Yesu Kristo anapokuja kulipa kwa mtu, anamlipa kutokana na kazi aliyoifanya.
Ni ukuvuga ngo akurikije ubwiza bw'ibyo bakoze, quality cyangwa se quantity, ingano yabyo.
Na anatizama ubora au ujazo wa kile ulichokifanya wewe.
Nkwibutse ibi, agakiza ni ingabire y'Imana duhabwa ku buntu,
Wacha nikukumbushe, wokovu ni zawadi tunayopewa na Mwenyezi Mungu, tena tunapewa bure.
kuko Yesu yishyuye ikiguzi cyasabwaga kugira ngo agakiza kabeho.
Kwa kuwa Yesu Kristo yeye ndo aliyelipa gharama iliyokuwa inahitajika ili wokovu uweze kuwepo.
Ariko umugisha tuwuhabwa nk'ingororano
Bali baraka huwa tunapewa kama malipo
uva mu byo twakoze.
anayotoka kwa kazi tuliyoifanya.
Gukorera Yesu harimo ingororano zikomeye.
Kumtumikia Yesu Kristo kuna malipo makubwa.
Yesu yaravuze ati umuntu yankorera Data azamuha icyubahiro.
Yesu Kristo alisema hivi, atakayenitumikia Baba atamheshimisha.
Nk'imwe mu ngororano zikomeye Yesu atanga ni icyubahiro.
Katika mojawapo ya malipo makubwa Yesu Kristo anayoyatoa ni heshima.
Noneho Yesu aravuga ati ndi Alufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo.
Na Yesu Kristo hapa anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Nta wundi muntu uzabona umeze nk'uyu ku isi.
Hakuna mtu mwingine utakayempata kwenye dunia hii.
Nta n'ikindi kintu uzabona kimeze nk'uku ku isi usibye Yesu wenyine.
Hakuna hata kitu kingine utakachokiona kipo namna hii, ni Yesu Kristo tu.
Sinzi ko uriho ubona igicapo neza cya Yesu uwo ari we.
Sijui kama unaona kabisa mchoro wa Yesu Kristo ni nani.
Ibindi bintu byose bifite aho birangirira.
Vyote vina mwisho.
Umuntu mwagendana ariko mugera ahantu bikarangira.
Mtu mnaweza mkawa pamoja, lakini nafika mahali ule urafiki unaisha.
Icyubahiro, ubutunzi byose bifite igihe cyabyo.
Heshima, utajiri, vyote vina muda.
Ariko Yesu muratangirana mukarangizanya.
Lakini huyu Yesu Kristo mnaanza naye, mnamalizana naye.
Ntagera igihe ngo agutenguhe, mumarana ibihe byose, ni umwizigirwa.
Hakuna muda anayekuacha, yeye mnakuwa naye milele, ni mwaminifu.
Ndakwifuriza gutangira uyu mwaka utangiranye na Yesu.
Na mimi matamanio yangu ni uweze kuanza mwaka huu ukianza na Yesu Kristo.
Mu byo ukora byose ukorane na Yesu.
Katika yale yote unayoyafanya utumike pamoja na Yesu Kristo.
Emera Yesu abe mu byo ukora.
Kubali Yesu Kristo awe katika yale unayoyafanya.
We na Yesu mube abaparteneri cyangwa se abafatanyabikorwa.
Wewe na Yesu Kristo muwe mapartners kabisa.
Muvange umutungo,
Muweze kushare kabisa utajiri, mshare nguvu, mshare fikra.
muvange imbaraga, muvange ibitekerezo, ugire icyerekezo kimwe na Yesu.
Yaani wewe uwe mwelekeo pamoja na Yesu Kristo.
Nanjye ndakubwira ngo niwabikora utyo uyu mwaka uzabona umusaruro,
Na mimi ninakwambia utakapofanya hivyo mwaka huu utavuna,
kandi uzakubera umwaka w'umusaruro.
na utakuwa ni mwaka wa mavuno kabisa.
Yesu arashaka kwiyasosiya nawe mu buzima bwawe bwose.
Yesu Kristo yeye anataka kabisa kujichanganya na wewe katika maisha yako yote.
Mwemerere umuhe ikaze.
Sasa mkubali, umkaribishe,
Ndabizi ntabwo uzigera wicuza na rimwe.
na nina uhakika kabisa hautojuta hata siku moja.
Aho untegeye amatwi hose uyu munsi,
Mahali popote unaponisikiliza ukiwa, kubali kujiassociate na Yesu Kristo.
emera kwiyasosiya na Yesu, ube umupariteneri na Yesu.
Uwe partner na Yesu Kristo.
Hari icyubahiro, hari ingororano.
Kuna heshima, kuna malipo.
Uyu mwaka Yesu aravuze ngo araza azanye ingororano,
Mwaka huu Yesu Kristo amesema nitakuja na malipo,
agorore buri muntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze.
aweze kumlipa mtu kutokana na kile alichokifanya.
Niwemera kwiyunga na Yesu,
Utakapokubali kujiunga na Yesu Kristo,
uzabona umusaruro mwiza,
utapata malipo mazuri,
kandi umusaruro uzagushyikana ku cyubahiro.
na haya malipo yatakufikisha kwenye heshima.
Emera gufatanya nanjye iri sengesho,
Kubali kukiri pamoja na mimi ombi hili.
uce bugufi umutima wawe.
Wewe jinyenyekeshe moyoni mwako.
Ushobora kuba waranakijijwe
Inawezekana wewe ukawa umeokoka, ukawa ni mtu mwenye imani,
unizera, ariko utarigeze wifatanya na Yesu
lakini hujawahi kujiweka pamoja na Yesu Kristo.
ngo wiyasosiye na Yesu.
Haujawahi kabisa kufanya association na Yesu Kristo.
So ni byiza wiyasosiye na Yesu mu buzima bwawe.
Ni vizuri sasa wewe ujiweke kabisa ndani mwa Yesu Kristo.
Fatanya gusenga iri sengesho,
Omba pamoja na mimi ombi hili.
uvuge uti: Mwami Yesu, uyu munsi maze kumva ubutumwa bwiza,
Useme, Mfalme Yesu, leo hii baada ya kusikiliza habari njema, nimekubali kujiassociate na wewe,
nemeye kwiyasosiya nawe, mbe uwawe ube uwanjye,
niwe wa kwako na wewe uwe wa kwangu.
ibyo mfite byose bibe ibyawe,
Vyovyote nilivyo navyo viwe vya kwako.
kandi nemeye kugukorera Mwami Yesu,
Tena nimekubali kukutumikia e Mfalme.
nemeye gukorana nawe uyu mwaka wose.
Nimekubali kutumika na wewe mwaka huu wote.
Ibyo nzakora byose, ibyo nzagira byose, nzagushyira imbere, kuko uri Alufa ukaba Omega,
Chochote nitakachokifanya, chochote nitakachokimiliki, nitakuweka mbele, kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega.
uri itangira ukaba n'iherezo.
Wewe ni mwanzo tena ni mwisho.
Nemeye kwiyasosiya nawe muri byose.
Nimekubali kabisa kujiassociate na wewe.
Urakoze Yesu ko wemeye asosiyasiyo yanjye nawe.
Asante e Yesu Kristo kwa kuwa umekubali ushirika na mimi.
Icyubahiro nikikugaruke muri byose,
Sifa na utukufu vikurudie wewe kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu, amen.
Amen.
Imana iguhe umugisha.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Nzi ko uzagira umwaka mwiza,
Nina uhakika utakuwa na mwaka mzuri,
kandi uzabona umusaruro mwiza muri uyu mwaka mu izina rya Yesu.
tena utapata mavuno mazuri katika mwaka huu.
We na Yesu muzagira umusaruro ufatika,
Wewe pamoja na Yesu Kristo mtakuwa na mavuno mazuri,
kandi igikomeye uzagira icyubahiro.
tena kikubwa zaidi utakuwa na heshima.
Yesu aguhezagire.
Yesu Kristo akubariki sana.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Ujye wibuka gusangiza abandi iki kiganiro.
Uwe unakumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Ibyo nabyo Yesu azabikugororera.
Hata hilo Yesu Kristo atakulipa kwa kazi hii.
Mu musaruro uzabona uyu mwaka,
Katika mavuno utakayoyapata mwaka huu,
mu buryo ufata umwanya wo gusangiza abandi ikiganiro,
unavyochukua muda wa kushare kipindi hiki na wengine,
ndazi ko Yesu uyu nguyu
nina uhakika Yesu Kristo huyu huyu atakulipa.
azabikwitura, uzabona ingororano zabyo.
Utaona malipo ya kazi hii.
Urahezagiwe mu izina rya Yesu.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Naho ku munsi wa mbere.
Amen. Tutarudi kuonana Jumatatu.